Sabasaba Special, mlangoni kwako.
Huu ni msimu wa 47 wa maonyesho haya ya biashara Tanzania. Na kwa msimu huu tena wakala wetu wa majengo Tanzania TBA wameshiriki tena kama ilivyo kawaida yao, na ukiingia katika maonyesho haya wewe moja kwa moja njoo banda lao ili uweze kujionea, kuelewa na kujifunza kuhusiana umuhimu wa TBA katika mchango wa taifa kwa ujumla hapa nchini. Lakini leo kwa bahati nimeweza kukutana na Mheshimiwa Waziri. Na sasa tukae hapo utulie kwenye runinga yako uweze kumsikiliza kwa makini nini TBA, malengo na kwa ujumla kwa taifa hili la Tanzania, shughuli wanazofanya na manufaa yake. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Asante sana.
Kwa faida ya Watanzania wataka kufahamu labda jina
Mimi naitwa Mhandisi Godfrey Kasekenya, ni naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi ambaye nasimamia sekta ya ujenzi, na TBA ni moja ya wakala ambao uko chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi. Na huu wakala wa TBA kwa maana ya Tanzania Building Agency ni wakala ambao unajihusisha na masuala mazima ya ujenzi kwa maana hasa ya majengo, kwa maana ya majumba. Na kwenye uanzishwaji wake wakala wa majengo Tanzania, kazi kubwa ambayo ilikuwa nayo ni kujenga nyumba kwa ajili ya watumishi wa umma, nyumba kwa ajili ya viongozi wa kitaifa, nyumba kwa ajili ya maofisi mbalimbali ya umma. Hiyo ndo kazi kubwa ya msingi. Lakini baadaye ni kwamba nyumba hizi wanaweza wakaziuza kwa watumishi kwa bei ambayo ni punguzo, yani bei ambayo ni ya chini kwa ajili ya kuwasaidia wafanyakazi ili waweze kuwa na makazi bora ya kuishi. Hii ndo ilikuwa hasa lengo kubwa la wakala wa majengo Tanzania TBA.
na labda kuambie tu kwa faida ya Watanzania, mwingine akisikia wanajenga nyumba kwa ajili ya watumishi wa umma, labda wanadhani ingeenda mbali zaidi, waende labda kuhudumia na wananchi wengine wenye uhitaji. Labda kwa misingi hiyo ya kisheria ndio inakwamisha ama ni changamoto ni ipi?
Kulikuwa na muda, kuna muda ambao tulikuwa watumishi kabisa hawana majengo ya kuishi, na ili mfanyakazi aweze kufanya kazi vizuri ilikuwa ni lazima sana awe na makazi. Yaani moja ya hitaji kubwa sana wafanyakazi ni kuwa na makazi bora ili waweze kufanya kazi vizuri, na kazi hiyo imefanyika, lakini kumekuwa na mahitaji makubwa kwa sababu TBA sasa imeonekana inatakiwa isitegemee tu ruzuku ya nchi, inatakiwa iweze pia kujiendesha, na kujiendesha maanake lazima ijiendeshe kibiashara. Na utakumbuka wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anafungua majengo yale ya Magomeni ambayo TBA walifanya vizuri sana katika kuyajenga, alitoa wito kwamba TBA sasa inatakiwa wajiongeze kwamba sasa wanatakiwa waendeshe shughuli zao kibiashara. Sasa ili kujiendesha kibiashara manake ni lazima ufike mahali ufanye kazi na private sector. Kwa hiyo kitu ambacho sasa hivi kinafanyika ni kuhakikisha kwamba tunabadilisha ule muundo wake wa uanzishwaji ili kutoa nafasi TBA kuweza kufanya kazi na sekta binafsi, swala ambalo liko mwishoni. Na sasa kulingana na ukweli kwamba TBA ni taasisi ambayo ina maeneo mengi sana ambayo tunasema ni prime areas. Wameanza sasa kwamba baada ya kubadilisha muundo wake, na mmeona kwamba tumekuwa na marekebisho pia bungeni ya namna ya serikali kufanya na private sector, yani kwa maana PPP. Kwa hiyo inatoa nafasi kubwa sana kwamba TBA ambayo sasa itaanza kufanya kazi, itafanya kazi kwa ukaribu sana na sekta binafsi ili kwanza kufanya kazi yake ya msingi, kuendelea kujenga majengo ya watumishi na majengo ya viongozi na ofisi, lakini pia kujenga majengo ya kibiashara kwa watu mbalimbali, ambayo hayo itakuwa pia ni chanzo muhimu sana kwao kwa ajili ya kupata fedha na kujiendesha, lakini pia itaisaidia kuhakikisha kwamba ukishaingia na private sector, maanake ni kwamba unapanua wigo wa kufanya kazi. Kwa hiyo tunategemea kujenga nyumba nyingi sana kwa kutumia private sector, kwa sababu mahitaji ni makubwa sana katika miji hii mikubwa hasa ambayo inakuwa Dar es Salaam, ikiwepo hasa pia na Dodoma. Kwa hiyo hilo nadhani litafanyika vizuri sana. Na kutokana na umahiri wa taasisi yenyewe, Utaona majengo mengi sana yamejengwa sasa hivi na TBA. Ndio maana unaona leo tunajenga, tumekamilisha Magomeni Quarters, tunajenga quarters kubwa sana eneo la Temeke, na majengo tutaanza kujenga Arusha, majengo yataanza kujengwa Mwanza. Yote hayo ni kuhakikisha kwamba watumishi sasa pamoja na wananchi wa kawaida watakwenda kupata hizo huduma nzuri za TBA. Na niseme tu kwamba kwa kweli TBA imekuwa ni taasisi ambayo sasa inafanya vizuri sana katika Tanzania sana. Nyuma yangu unapoona background, hilo ni jengo la Ikulu ya Dodoma. TBA ambao ndio wamesanifu, ndio wamejenga wakisaidiana na JKT, wamehamisha jengo la Ikulu ya Dar es Salaam kama lilivyo na kulifanyia maboresho machache, lakini jengo hilo limehamia Dodoma. Ukienda Dodoma unaweza ukafikiri uko Dar es Salaam. Hii ni kazi kubwa na nzuri ambayo imefanya na usanifu wa TBA, lakini wakisaidiana na wenzetu wa JKT. Mji wa serikali, kwa watu ambao hawajaenda Dodoma, sehemu kubwa ya majengo almost yote waliofanya usanifu ni wao, na wao ndio wanaojenga majengo mengi sana ya wizara mbalimbali pale kwenye majengo ya pale mji wa Mtumba wa Dodoma. Achilia mbali majengo ya majaji, majengo ya mahospitali, majengo ya wakuu wa mikoa, ofisi ya mikoa, hawa TBA ndio wanaofanya kazi hizo. Kwa hiyo kikubwa ambacho sasa hivi serikali inafanya ni kuijengea zaidi uwezo ili waweze kufanya kazi kubwa ambazo tumeendelea kuona kwamba wanazifanya. Kwa hiyo nina hakika kadri kunavyokwenda, kwa kweli TBA imeendelea kufanya vizuri na vizuri na vizuri, na serikali imeendelea kuamini, ndio maana imeendelea kuwapa majengo mengi sana muhimu ili waweze kufanya kazi ambayo kwa kweli kama taasisi ya umma imeanza kuwa ni sekta ambayo kwa kweli tunajivunia. Ni wakala ambao sasa hivi tunajivunia unafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo wito wangu kwa watu ambao hawajafika hivi viwanja vya Sabasaba maonyesho ya 47, na washauri waje kwanza waone nini kazi wanafanya hii taasisi ya umma, lakini pia wapate ushauri mbalimbali wa nini wanatakiwa wafanye wanataka kufanya majengo, na tayari wana majengo ambayo wanayauza huko Bunju, naambiwa yamekwisha, lakini bado mtu anaweza kuja, unataka ufanye nini na TBA wako tayari kukusaidia. Na mimi nimeshukuru huduma yao ni nzuri, wanatoa maelezo mazuri, wanatoa ushauri mzuri, na mimi kama mtu ambaye nasimamia hii sekta kwa kweli najivunia hii sekta ya TBA kwa jinsi ambavyo wanafanya kazi. Kwa hiyo watu ukifika viwanja vya Sabasaba usisite, usikose kuja kuona shughuli ambazo TBA wanafanya katika kukuza uchumi, lakini pia kuboresha maisha ya Watanzania kwenye upande wa makazi. Asante sana.
Mheshimiwa Engineer, nimefurahi kwamba mnaweza pia mka TBA ikaingia katika uhusiano baada ya sheria ya PPP kuletwa nchini. Lakini tusaidie, ina maana pamoja na kujenga majengo ya makazi, na nimeona Ikulu pia wameshiriki kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo labda inaweza kwenye huko PP wakaanza kujenga hata nyumba za biashara kama mahoteli na vitu vingine ambavyo vinahusisha na biashara.
Kuna mambo mawili. Kwanza, kulikuwa na sheria ya uanzishwaji wao, tunaita establishment order, ambayo ilikuwa inaipa mipaka kufanya shughuli kujenga majengo ya umma kwa maana ya watumishi. Baada ya kubadilisha sasa hiyo kwamba sasa wanaweza kufanya kazi na taasisi binafsi, manake sasa watakuwa na uwezo wa kujenga majengo ya kibiashara yakiwa ni makazi, yakiwa ni mahoteli, yakiwa hata ni majengo ya kupangisha, ambayo hayo hawa TBA sasa watayapangisha. Wakishayapangisha watapata fedha kuendelea kupanua wigo wa kupata fedha ili kujenga majengo mengine. Lakini pia hawa watu binafsi watakuwa na uwezo wa kuweka mtaji wao kwa ajili ya kujenga majengo mengi zaidi na kwa haraka zaidi, ili kutoa huduma kwa Watanzania sasa, sio tu watumishi, hata watu wengine ambao watahitaji hayo majengo. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, nikushukuru, lakini nimegundua kwamba inawezekana hii kauli mbiu ya mwaka huu, msimu huu wa 47, hapa ni eneo Tanzania, eneo sahihi la biashara na uwekezaji. Bila shaka iliwalenga TBA. Kumbe TBA ni eneo sahihi la biashara na uwekezaji. Na hii ndio kauli mbiu ya maonyesho haya 47. Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Bado naendelea kualika watu waje TBA waone mambo makubwa ambayo taasisi hii ya umma sasa imejipambanua na inafanya vizuri sana. Asante sana.
Nikushukuru sana. Ni Sabasaba Special, niko na Mheshimiwa Waziri Engineer Ukisikia engineer nafikiri unanielewa, mhandisi. Na hawa kwa sababu ni wakala wa majengo, maana yake na yeye kinachofanyika hapa anakitambua, ndio shughuli zake. Na hii ni Sabasaba Special. Asante sana, njoo utembelee banda la TBA. Mheshimiwa Waziri, asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Sabasaba Special, mlangoni kwako.